Nimefungua mafunzo hapa ya uongozi, wanasema Kiingereza leadership and management, sustainable leadership and management kwa public enterprises. Ina maana ni masuala ya uongozi na management bora kwa mashirika ya umma. Sasa nilichowaeleza, hawa ni viongozi ambao wako katika ngazi za management na ndio katika ngazi za maamuzi na ndio wako katika nafasi kubwa za kutekeleza mazingira bora zaidi kwa wafanyakazi wengine kuweza kufanya kazi vizuri, lakini na kuangalia mifumo ya uendeshaji wa taasisi zetu. Kwa hiyo kubwa nimewaeleza ambayo Mheshimiwa Rais aliwaeleza wakati akifungua mkutano wao, na alieleza matarajio yake ni kuona hizi taasisi za umma kwanza zinatoa huduma bora kwa wananchi, wananchi wa Tanzania, lakini pamoja hata na upande wa uwekezaji, kwa sababu nyingi zinakuwa ni taasisi ambazo zinasaidia kuboresha mazingira ya uwekezaji. Lakini pili, aliwaambia waweze kuongeza tija na ufanisi, yaweze kujiendesha yenyewe. Mashirika haya yasitegemee ruzuku, yajiendeshe yenyewe, lakini yaweze kutoa na ziada, serikali kuu iweze kuboresha sehemu za kutoa huduma. Lakini Mheshimiwa Rais pia alieleza matarajio yake waweze kutoa huduma kwa viwango vya kimataifa. Tunafahamu sasa hivi dunia imekuwa kijiji, na wale wanaokuja kwenye nchi yetu wanaenda kwenye nchi nyingine wanapata huduma za hali ya juu. Kwa huduma zile pia zitolewe kwenye nchi yetu kama hizo au zaidi ya hizo, wasiseme kwamba tuko Tanzania kwa huduma zetu ziwe chini. Kwa hiyo kuna mambo hayo makubwa ambayo tumewaeleza, na nimewaeleza ni wajibu wao sasa, kwa sababu kiongozi mkuu wa nchi amesema matarajio yake na matumaini ni nini. Kwa hiyo taasisi hizi pamoja na bodi zake na management zake na wataalamu wana kazi hiyo kuhakikisha hayo yanatokea, na hayo yanatokea kwa kuangalia vile vipaumbele. Mheshimiwa Rais akishasema mambo anayopenda anatarajia yatokee, sasa nani anafanya anatokea? Ni sisi watendaji katika serikali na taasisi za umma ndio tunafanya hayo mambo yaweze kutokea. Kwa la msingi ni hasa nilitaka wajue wajibu wao ni nini na vipaumbele, kwa sababu huwezi kufanya kila kitu kwa wakati mmoja. Kwanza huna muda huo, lakini pili huna rasilimali za kutosha. Kwa lazima ujue kwa rasilimali ulizonazo vipaumbele gani vya msingi ambavyo ukivifanya vitaleta tija kubwa kuliko vipaumbele vingine. Kwa hilo ndio hasa niloambia, na kila msingi ni teamwork, kufanya kazi kama timu moja, unakuwa unajenga timu na kila mmoja ndani ya timu awe na uwezo wa kufanya kazi vizuri. Lazima apate mafunzo, lazima apate weledi, sababu huwezi kuwa na timu tu ambayo watu hawana weledi. Kwa hiyo kifupi ni hayo ambayo nimewaambia, lakini na hasa nikawasisitiza lazima waweze kuweka utaratibu wa upimaji, kuweka malengo na kuyapima. Lazima unapofanya uweze kujua una vipaumbele gani, unapofanya umejiwekea malengo, uweze kupima na kufanya tathmini, wapi umefanya vizuri, wapi hukufanya vizuri, ili uweze kuona kama unapata tija. Na kubwa zaidi nimewaambia tathmini nzuri ni ile inayotokana wale wateja wako, sio unavyojiona wewe mwenyewe. Wale wateja ndio watakupa tathmini nzuri kwa sababu wewe unawahudumia wao. Kwa hiyo kimsingi hayo ndio ambayo nimeweza kuyazungumza. Na haya si tu kwa public sector. Misingi hii ya utendaji inagusa hata katika sekta nyingine, mashirika ya umma na hata serikali kuu. Ni misingi ile ile ya kuboresha tija na ufanisi kwenye kazi, lakini kujua vipaumbele sahihi ambavyo vinakuwa vina tija zaidi kwa wananchi na kuweza kusaidia serikali kufikia malengo yake.